Ndugu zangu, nafikiri tumepata taarifa juu ya taarifa ya ugawaji wa majimbo. Tayari hatua hiyo imepita. Kuanzia jana majuzi, watu wanapiga simu, kwa nini sisi? Kwa nini sisi? Kwa nini Mbeya mjini? Kwa nini sisi? Naombeni tuwe na subira, tuendelee kuomba. Lakini jana nilikuwa na waandishi wa habari, wameongea mambo mengi, wakinitega niseme mambo gani, lakini mimi nimeona niwaambie tu kwamba ni vizuri tuendelee kuomba kugawanywa kwa jimbo letu, aidha kupasishwa kwa mamlaka ya mji mdogo, au tupate halmashauri zile ambazo tunaziomba. Lakini pia ni kweli tume imefika Mbeya, tulisikitika kidogo, afadhali wangekuja hata kuona au baadaye waondoke, lakini haina jinsi, tunasema tume, hebu mtufikirie kuendelea kuwaomba siku moja mfike muangalie jiografia ya Mbeya DC. Labda kuna jambo siku mnajifunza kuona hali halisi ilivyo, ili itazingatiwa pamoja na maombi yetu, mtajua tunachoomba ni kitu gani. CCM oye! Lakini kwa sasa hebu naomba mwachie viongozi na kuendelea kuchakata, tujue namna gani tunaendelea kupita katika mipenyo ile ile ambayo tulikuwa tunaendelea nayo kuomba kwa kugawanya kwa jimbo letu. CCM oye! Lakini swala la mwisho, tunaelekea kwenda kwenye uchaguzi, tunahitaji amani. Nakemea kwa wale ambao pia bado wanaendelea kuzunguka sehemu mbalimbali wakati sio wa kuzunguka. Mwenye jimbo bado yupo, siku ya kuchukua fomu na siku ikifika ya tangazo rasmi, nafikiri kila mmoja anastahili kwa kwenda na anataka kwenda. Lakini kwa wale tutakao wabaini, ni vizuri kuchukulia hatua na kuwapeleka kwenye kamati za maadili, kwa sababu huo ni uvunjaji wa utaratibu ambao upo katika nchi yetu. Kwa maana tushapata maelekezo ya chama ya kwamba hairuhusiwi mtu yeyote kuzunguka wakati bado haujaanza, lakini kuna watu bado tunasikia huko watu wanazunguka. Tunaombeni pia tusaidiane katika hili, na wanaozunguka wanakuja kwenu nyinyi wenyewe madiwani, mpo mnaopokea na wajumbe mko hapa. Lakini nataka niwaambie waheshimiwa madiwani, bado endeleeni kuchapa kazi, nafasi bado ipo. Nendeni, zungukeni, waambieni wananchi yale mlioyafanya. Viongozi wote, mheshimiwa mbunge, zunguka, angalia, kawaambieni wananchi mambo mlioyafanya. Lakini siku ikifika, tangazo likishatoka, fomu zikishachukuliwa, mjue wote mnaanza upya. Hakuna cha kusema mimi ni priority kwa sababu nilikuwa madarakani, eti namba moja lazima niwepo kwenye kutoka jina hilo hapo. Nataka niwaambie, hakuna cha mbunge kwamba yeye priority inatokea, haipo. Kiongozi yoyote eti mama leo anaingia naye atakuwa ni priority, tuangalie ajenda ya jinsia, haipo. Matumaini yako ni yapi? Unaenda kufanya nini? Je, wananchi watakupima kwa kipimo gani? Naombeni hili, nawaambia huku ndio hayo maelekezo mmeyapata na sisi. Mtu anasema mimi haina shida kwa sababu nilikuwepo, jina langu priority linachukuliwa. Futeni kabisa hiyo, utapimwa. Je, matarajio ya wananchi umeyafikisha wapi? Je, wanakuhitaji leo? Ndio maana ongezeko la wale wajumbe walioongezeka kule kwa wingi walionao, ili ukapita kwenye chekecho hilo, na kama kweli utapita kule, basi ukweli wako utasimama. Hata viongozi wa kamati ya siasa hawatapata shida, kwa sababu ya wale kelele waliopiga kule, imeonekana kwamba wewe unafaa. CCM oyee! Lingine ambalo la mwisho ambalo niseme hapa kwenu ni kutengeneza umoja Kwa madiwani, kama nilivyosema, hebu endeleeni kupambana. Natamani wote siku moja turudi hapa tusalimiane kwa pamoja kwenye nafasi zetu tunazoenda kuwa.